Kwa moja tunaelekea hadi kaunti ya Mombasa ambapo tunakutana naye Francis Mtalaki ambaye anatujuza kwamba kuna habari njema zaidi, kwani tunaarifiwa kwamba zaidi ya familia 1500 kutoka eneo bunge la Changamwe, kaunti hii ya Mombasa, wanatazamiwa kunufaika na bima ya matibabu kupitia mpango wa serikali wa hazina ya kitaifa ya NHIF. Na mpango huu, mtazamaji, ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba afya bora kwa wote uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Februari katika eneo bunge hili. Francis Mtalaki kwa hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti hii atujuze mengi zaidi. Francis Mtalaki, kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa, shughuli hii inamaanisha nini kwa mkazi wa Mombasa?
Naam, Lulu, ni kwamba kile ambacho kinaendelea hapa ni kwamba mwezi Februari Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufika katika eneo bunge hili na kuweza kuzindua ule mpango wa afya kwa wote, mpango ambao unalenga kuboresha afya kwa Wakenya na hususan kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa. Na uzinduzi huu pia unalenga kuweza kuboresha sekta ya afya ambapo kila Mkenya anatazamiwa kuwa na afya na kuweza kupokea matibabu kwa bei nafuu. Na niweze kujumuika na mmoja wa kazi atueleze labda wewe kama mkazi majina yako, alafu tuambie tabu ya kuweza kupata matibabu imekuwa mzigo wa aina gani,
Mimi naitwa John Ndakasi, mkaaji wa Changamwe. Tabu ambao wazee wetu wamekuwa nao kwa muda mrefu ilikuwa ni NHIF matibabu. Wazee wetu wengi hata hapo ukiona sasa wameanza kutokezea. Ilikuwa hawezi kutokeza mbele ya watu kwa ajili ya kusimama hivi, mkojo watoka tu, hauna break. Lakini siku hizi tangu wapate hizi kadi za matibabu, wanapata matibabu vizuri, wanalindwa vizuri na wanazitumia vile vinavyotakikana.
gharama yake?
Gharama yake CDF ndio inabeba, hawalipi. Tunasaidiwa sana na mbunge wetu, ametusaidia. Hospitali tukienda hata saa ngapi, tuna moja hapa inafanya 24/7. Tukienda tu tunatibiwa.
Asante sana. Naam, huyo ni mmoja wa wale ambao watanufaika katika mpango huu na ni mzee, anasema kwamba mara kwa mara anahitajika kuelekea hospitalini. Nijiunge na mbunge wa eneo hili Omar Mwinyi, tueleze labda rais alikuwa hapa kwa eneo lako, hapa ndio kwenyewe kulizinduliwa mpango huu, labda inatoa taswira gani hususan hii leo ambapo familia 1500 watakwenda kupokea bima?
Kwa hakika kwanza nipongeze serikali ya Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuzingatia mambo ya universal healthcare kuwa ni jambo muhimu katika jamii yetu. Ni kweli alikuwa hapa akazindua huno mradi na imeleta matumaini makubwa kwa wananchi wetu ambao wengi ni maskini, na mradi huu zaidi ilikuwa ni katika malengo ya uhuru. Tukasema tukipata uhuru tutaangalia masuala matatu muhimu, moja likiwa ni ujinga, yani watu wapate kusoma, wapate elimu, na lingine ni kuondosha maradhi, kupigana na maradhi ambayo ni hii sasa universal healthcare, na ya tatu na mambo ya njaa. Sasa haya yote bado tuko nayo, haya maradhi haya matatu hayajatuondokea, lakini tuwashukuru kwa hivi sasa tuna matumaini ya kwamba yale malengo ya kupigana na maradhi kidogo yanaweza kufikiwa. Na sisi huu ni mradi wetu wa pili, tulifanya hapo mwaka jana na tukaweza kupata familia nyingi kuliko hata hizi leo, na leo tunafanya renewal na tunaongeza wengine pia vile vile.
Wengine wanasema kwamba kumudu huenda ikakuwa ni safari ngumu, itakuwaje?
Hakika serikali inalenga kuwahudumia wananchi wote kwa jumla, si ati hawa ambao peke yao, na lakini tumesema ya kwamba ni lazima tugharimike. Hiyo ndio ni msemo wa serikali, tugharimike, tuwe tunalipa shilingi 500 kila mwezi kila mtu, ili sote tuwe covered na tuwe tutaweza kulifanya jambo hili lawezekana, na tuna hakika lawezekana.
Mnatumia mfumo upi kuweza kuwatambua kwamba huyu ndio anafaa katika sehemu hii?
Tunatumia wazee wa mtaa pamoja na wale wa nyumba kumi watusaidie kupata wale watu ambao ni wanyonge katika sehemu zao na wale ambao wanaathirika na maradhi, na maradhi ni mengi kama unavyojua. Kuna maradhi ya wazee ama wanaume ya mikojo, kuna maradhi ya mental health ambayo yanashika kila mtu siku hizi pia vile vile, na maradhi mengine ambayo yanahitajia maanake matibabu ya karibu pia vile vile. Na haya yote siku hizi yameweza kuwa yanawezekana. Tunashukuru sana.
Asante sana Bwana Suleiman Shaba, labda mpango huu wa afya kwa wote una manufaa gani hususan kwa Wakenya na kuweza kujituka jukumu la kuweza kuendeleza gurudumu la maisha?
Mwanzo ni jitihadi nzuri sana serikali kuu ilofanya Ya kuzindua huu mradi wa NHIF na ni kitu ambacho kinahitajika sana, na mimi nashukuru kuwa Mheshimiwa Omar Mwinyi amesimama na anasaidia watu wake wengi kupata. Hapa Mombasa kuna familia takriban 265,000 na wengi wanahitaji hii bima ya afya, na mimi naamini na matumaini yangu ni kuwa tukichukua uongozi 2022 tutashirikiana na members of parliament kuhakikisha kwa familia nyingi sana ambazo zinastahili na wazee wa mtaa na watu ambao wanahudumia wananchi na wao pia wafaidike kwa huu mradi. Ni kitu muhimu sana na kinasaidia, na nampongeza sana Mheshimiwa Mwinyi kwa ile kazi anayofanya hapa Changamwe.
Asante sana Suleiman Shahbal. Naam, ni baadhi ya viongozi pamoja na wakazi ambao wamefika hapa katika hafla hii, hafla muhimu kuhakikisha kwamba afya ya familia 1500 imeweza kunufaika na kupigwa jeki, na hususan katika masuala ya afya bora. Lakini kuu zaidi, kama vile Rais Uhuru Kenyatta alivyoweza kusema, watalipiwa kwa mwaka mmoja, lakini kuendelea inahitaji pia Wakenya waweze kukumbatia mradi huu ili waweze kuendelea kupata matibabu mengi. Manake kupitia hazina ya kitaifa anasema kwamba zaidi ya Wakenya milioni 9 wamejisajili, lakini bado hawajaweza kulipa ile ada inayohitajika.